Inakuwaje mwana United kokote kule ambako uko duniani? Karibu sana tuangalie kile ambacho kinaenda kutokea mwisho wa wiki, ikiwa ni mchezo wa mwisho kwa mwaka 2023 kwa klabu ya soka ya Manchester United. Katikati ya wiki ilikuwa nzuri baada ya kupata comeback dhidi ya Aston Villa na kupata alama tatu muhimu, Alejandro Garnacho pamoja na Rasmus Hojlund kuweza kuwapa United na ushindi kwa magoli 3-2. Sasa safari inaelekea City Ground kwenda kuwakabili Nottingham Forest ya bwana Nuno Espirito Santo. Ni moja kati ya mechi nzuri tunatarajia kwa hivyo, na mechi muhimu kabisa katika mechi kama hii ya ligi. Na sasa tuangazie dondoo tu kuelekea mchezo huu ambao utakuwa ukichezwa kesho. Kwa hapa Uingereza utakuwa ukichezwa saa 11:30, lakini nafahamu nyumbani kwa saa za Afrika ya Mashariki itakuwa ni saa 2:30 Afrika ya Mashariki. Afrika ya Kati itakuwa ni saa 1:30. Kwa mechi itakuwa ikipigwa hivyo. Ni mechi ya kuvutia, tunatarajia kuona ikiwa hivyo, mechi ya mzuka, mechi kama ambavyo United walijitoa dhidi ya Aston Villa. Mapungufu kwenye klabu bado yapo, najua washabiki wengi wanakubali klabu bado ina mapungufu, lakini bado inahitaji morali. Unajua ukitoka kushinda katikati ya wiki bado inakupa nguvu wa kuweza kwenda kupigana zaidi na kutafuta alama tatu muhimu. Sasa United na Nottingham Forest wamekutana katika michezo ya ligi kuu, michezo 13. Katika michezo hii 13 United ameshinda michezo 10, lakini Nottingham akishinda mechi moja peke yake, sare mbili zikipatikana. Katika msimu huu mechi ya kwanza United na Nottingham walikutana pale OT, Old Trafford, Theatre of Dream, moja kati ya viwanja ambavyo zamani vilikuwa ukileta sura unapasuka tu. United alishinda goli 3-2 dhidi ya Nottingham Forest, na mechi ile ilikuwa nzuri. Sasa tunakwenda nyumbani kwao kwa maana ya City Ground pale kwenda kutafuta alama tatu. Lakini tuangalie fomu ya hivi karibuni ya vilabu hivi viwili. Katika michezo mitano iliyopita Nottingham Forest ameshinda mechi moja peke yake, akifungwa mechi tatu na akienda sare mechi moja. Mechi ya mwisho iliyopita ndio ambayo walipata ushindi Nottingham Forest wa goli 3-1 dhidi ya Newcastle ambayo imekuwa imara sana, Newcastle Ed Howe. Kwa sasa inaonekana Nuno Espirito Santo amekuja labda na dawa au tiba ya kubadilisha baada ya Nottingham kuweza kumtimua Steve Cooper. Lakini United katika michezo mitano iliyopita ameshinda michezo miwili peke yake, akifungwa miwili na akisuluhu mmoja. Na mechi ambayo iliyopita ndiye alishinda goli 3-2. Nafasi za timu hizi mbili katika msimamo wa ligi zilipo mpaka sasa, wakiwa ligi inaendelea. Nottingham Forest akiwa mwenyeji wa mchezo huu, yeye yuko kwenye nafasi ya 16 akiwa ameshinda michezo minne peke yake katika msimu huu, akienda sare mara tano na akifungwa michezo 10. Lakini United sasa ambaye anaenda mechi hii akiwa anaonekana yeye ni mtu mwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo, yuko kwenye nafasi ya saba katika mchezo ambayo kwenye nafasi ya ligi, yuko kwenye nafasi ya saba akiwa ameshinda michezo 10, sare moja na kupoteza michezo 8. Anaenda kutafuta alama katika mchezo mgumu kabisa ambao utaendelea kutoa taswira ya United yuko katika hali gani. Lakini nikukumbushe ni kwamba United tayari amewahi kumfunga Nottingham Forest goli 8-1 katika mchezo ambao ulichezwa mwaka 99. Andy Cole alifunga goli 2, Dwight Yorke alifunga goli 2, Ole Gunnar alifunga goli 4 katika mchezo ule. Kwa kuna rekodi pia zipo ambazo ni kubwa zimewahi kutengenezwa katika mchezo ule. Kwa wachezaji ambao wanatarajiwa kukosa mchezo huu wa kesho, wapo kwa upande wa klabu ya Nottingham Forest watamkosa Taiwo Awoniyi pamoja na Serge Aurier ambao wao ni majeruhi, lakini upande wa United bado watamkosa Casemiro ambaye atakuwa nje ya uwanja. Hali kadhalika Harry Maguire pia yeye hatakuwa sehemu ya kikosi cha United kuelekea mchezo huu. Lakini katika taarifa za mapema zinaonyesha kwamba Kobbie Mainoo pamoja na bwana Eriksen wataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha United. Tuangalie kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza kwa upande wa United ambacho wengi wanasema a winning team never change. Golini anaonekana Onana ataanza kabla ya kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON ambayo itaanza Januari, na bado Onana ndiyo goalkeeper namba moja, kwa hiyo atadeserve kuanza. Kushoto kutokuwepo kwa Luke Shaw pamoja na Reguilon, Diogo Dalot atakuwa akianza upande huo, lakini Wan Bissaka anaonekana kwenye vikosi vingi ambavyo vimepigwa chapuo mpaka sasa, Wan Bissaka akiwa upande wa kulia. Evans na Varane wanaonekana kuwa ni sehemu ya walinzi wawili, na utaangalia hii ni partnership ambayo mzee Ferguson alitamani kuwahi kuwa nayo wakati huo, wakati anamuona Rio Ferdinand na Nemanja Vidic wanakaribia kuondoka. Utakumbuka watu kama kina John Evans waliletwa na walikuwa wanacheza na Evans ni bingwa, Evans amekuwa bingwa, na wakati huo ndo alikuwa anamhitaji pia Varane kabla Varane hajaelekea Real Madrid. Kwa inawezekana Fergie alikuwa anahitaji partnership ya Varane pamoja na John Evans ambayo miaka hiyo haikuweza kufanikiwa. Baadaye Evans aliondoka, Varane hakuweza kwenda United wakati huo, alienda zake Real Madrid, lakini uzeeni huko imewezekana partnership ya Evans na Varane, na hii ni kutokana na changamoto ambazo zinaendelea za watu kuwa na majeraha ya mara kwa mara kwenye kikosi cha United. Bwana mdogo Kobbie Mainoo pamoja na Eriksen wanatarajiwa kuanza kwenye sehemu ya kiungo, na tuliona katikati ya wiki kipindi cha kwanza watu walikuwa wakilaumu kwamba hawakwenda vizuri, lakini bado waliweza kufanya chochote kitu, na kipindi cha pili mambo yalienda poa. Kwa tunataraji kuona Kobbie Mainoo bwana mdogo pamoja na Eriksen ambaye ni mzoefu zaidi wakiwa katikati. Juu Alejandro Garnacho, Bruno Fernandes pamoja na Rashford, huku Rasmus akiwa ni striker ambaye anaanza. Na uzuri Rasmus alipata goli katika mchezo uliopita, kwa hiyo inaweza ikajenga hiyo confidence ambayo mshambuliaji akianza kufunga anajenga confidence, na mara zote mwalimu Ten Hag amekuwa akisema Rasmus anamwamini na ana potential, kwa hiyo ni swala la kumpa muda tu ili kijana aweze kuperform. Kwa nafikiri hiki ni kikosi ambacho kinaweza kikaanza kesho dhidi ya Nottingham Forest katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini England. Na mpaka sasa mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye klabu ya United ni Alejandro Garnacho. Katika michezo 17 ametengeneza nafasi 16 akiweza kufunga magoli matatu, assist moja, amepiga mashoot on target, amepiga mashuti 9, pasi ambazo zimepigwa kwa ukamilifu na bwana Alejandro Garnacho ni 332. Kwa tunataraji kuona pia Alejandro Garnacho anaweza kuendelea kuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu katika kikosi cha kwanza cha United kuelekea mwishoni mwa mwaka, sababu tuna uhitaji wa pointi tatu. United anahitaji pointi tatu ili kuweza kushinda na kujitengenezea confidence zaidi ya kuelekea Januari, na tunafahamu mabadiliko haya, kunawezekana kuna boost yoyote inaweza katokea labda ya kuleta wachezaji, kwa sababu tetesi zipo na bado hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba klabu haihitaji watu au kocha hahitaji watu. Kwa hiyo inawezekana kikosi hichi na kama kitaongezewa watu basi huenda mambo yakawa bam bam. Kwa upande wa takwimu za wachezaji kati ya timu hizi mbili kwenye watu wenye magoli mengi, Chris Wood yeye ana magoli 7, ndiye mtu ambaye ana magoli mengi zaidi, lakini kwa United mtu mwenye magoli mengi ni Scott McTominay. Assist nyingi zaidi kwenye kati ya timu hizi mbili ni Anthony Elanga ambaye ana assist 5, Bruno Fernandes akiwa na assist 3, lakini Watu ambao wamefanya tackling nyingi kuelekea mchezo huu ni Bruno Fernandes akiwa amefanya tackling 39 akifuatiwa na bwana mdogo Diogo Dalot ambaye amefanya tackling 37. Hii ni mechi muhimu sana kwa United kushinda kwa sababu itaendelea kuboost morali ya timu, na kama kutakuwa kuna maongezo Januari ya watu au vipi, inaweza ikategemea na mambo yatavyokuwa, lakini hii ni mechi muhimu sana ya kwenda kushinda City Ground. Share, like, comment, subscribe kupitia chaneli hii, tuendelee kupiga stori nyingi zaidi kuhusiana na Manchester United. Ciao.